Yako sawasawa, kwa sababu baada ya kucheza mechi ya mwisho tulianza maandalizi kuelekea mchezo wetu na Simba. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika. Kikubwa ni uwanjani na kupambana.
Mwalimu, mko chini sana kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mnaingia kwa tahadhari gani?
Hajasikia mkuu. Kikubwa kama ninavyokuambia mtangazaji kwamba ligi ni ngumu na timu zimejiandaa, na sisi kweli umesema kabisa jambo ni la kweli kwamba tuko chini katika msimamo wa ligi, lakini hii yote haiwezi kuzuia kupambana kuhakikisha tunatoka katika hiyo eneo, na tukianza na tumeona jitihada na wameona kabisa kwamba watapambana kwa kiasi cha kutosha kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hilo ndio la msingi ili tuweze kuondokana na ile msimamo ambao tuko chini kabisa kwenye ligi kuu msimu huu.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaichorea mstari Ihefu kwamba pengine ni timu ambayo itaenda kushuka daraja. Vipi, unaiona wapi Ihefu mwisho wa msimu?
Kama mwalimu sio mtabiri, ni mwalimu wa mpira ambaye anafanya kazi professional. Kwa hiyo sijakata tamaa kama wachezaji wangu ambao hawajakata tamaa kwamba mapambano bado yanaendelea kuhakikisha tunakuwa katika nafasi salama. Kikubwa ni kuangalia resources ambao kama mwalimu umefika sehemu ukikuta wachezaji usajili haupo, ina maana lazima upambane na wachezaji, lakini mimi na imani kabisa na wachezaji ambao wapo na ni wazuri na wanaweza wakapambana. Hiyo kwangu mimi na imani kubwa sana.
Na pengine uongozi ulivyokuwa unakupa nafasi sasa ya kuwa kocha mkuu wa Ihefu, target ni ipi alikuwa anaitaka?
Kikubwa sana ni kuhakikisha timu inakaa katika nafasi salama, na hiyo ndio majukumu ambayo tumepeana na uongozi kuhakikisha timu inakaa katika nafasi salama.
Ni Juma Mwambusi, na kumbuka leo ni vita vya Juma. Hapa nazungumzia Juma Mgunda na Juma Mwambusi. Kumbuka Juma Mwambusi ni kocha wa Ihefu kutoka pale Mbarali Mbeya, lakini pia Juma Mgunda yeye ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, akikinoa kikosi hicho kwa sasa. Lakini mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa namna yake, kwa sababu Simba ametoka kutoka suluhu na Singida Big Stars. Sasa mchezo unaofuata ni dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ukiuangalia kwa umakini unaona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu Simba watahitaji matokeo mbele ya Ihefu ili kujiweka katika nafasi iliyo salama kwenye nafasi zile za juu kabisa, kwa sababu Simba sasa hivi wako kwenye nafasi ya tatu wakiwa na pointi 18. Yanga ndio ambao wanaongoza wakiwa na pointi 20, sawa sana Azam wakiwa na pointi 20, lakini tofauti ya michezo, Yanga akiwa na michezo 8 na Azam akiwa na michezo 10 na Simba akiwa na michezo 9. Lakini Simba ambao anaenda kucheza na Ihefu, Simba wamecheza michezo 9 wakishinda michezo mitano, wakisuluhu michezo mitatu na wakifungwa mchezo mmoja. Ukijiuliza ni mchezo gani ambao alifungwa dhidi ya Azam, goli la Prince Dube ndilo ambalo Simba sababisha Simba kawa kwenye rekodi ya timu iliyofungwa. Lakini ukija kwa upande wa Ihefu, wao Ihefu wana michezo 9 na mchezo mmoja ndio pekee ambao wameshinda, lakini michezo miwili wamesuluhu na michezo 6 wamefungwa wakiwa na pointi 5. Wako mkiani kabisa mwa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama ambavyo nimeweza kumuuliza kuhusiana na kocha Juma Mwambusi, nimeuliza vipi anauona vipi msimamo wake, kwa maana Ihefu anaiona vipi pale ligi ambapo alikuwa anafikia tamati, lakini kama kocha akaweza kujibu vizuri kwamba lazima ajipange kuhakikisha kwamba anaondoka katika nafasi hizi hatari, kwa sababu hata waajiri wake walivyokuwa wanampa nafasi ya kuwa kocha mkuu walimpa malengo ya kuipeleka timu kwenye sehemu ambayo ni salama kabisa ya kutokushuka daraja. Kumbuka msimu uliopita ndo kipindi ambacho Ihefu amerudi tena ligi kuu mara baada ya kushuka kipindi misimu miwili mitatu iliyopita, na wamerudi tena. Lakini kwa upande wa Simba, kwa sababu wamesuluhu na Singida Big Stars, lazima atakuwa anakuja na game plan yao ya kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana. Hii ni vita ya kina Juma. Napozungumzia Juma hapa namzungumzia Juma Mgunda na Juma Mwambusi. Mchezo utakaochezwa katika dimba la Mkapa. Nini ambacho kitaenda kutokea? Kila mmoja anaweza kujiuliza Juma Mwambusi atafanya nini? Na Juma Mgunda atafanya nini? Lakini mara nyingi timu kubwa kama Simba zinapokuwa zinapata matokeo ambayo sio chanya, huwa zinakuwa na msongo wa mawazo, kwa maana ya kwamba wanawezekana wakafanya makosa mengine zaidi, kitu ambacho kwa upande wa Ihefu na wakapata advantage ya kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Simba wa Ihefu, kama hawa watakuwa makini kwa Simba, kwa maana nini?
Simba wanaweza kaja na game plan ambayo wanaweza kapata ushindi mkubwa sana, kwa sababu pia na force ya viongozi, kocha, wachezaji wenyewe, ile kutoka suluhu na Singida 1-1 pengine na hapa shida. Na game plan ya sasa hivi inawezekana ni game plan ambayo Simba wanaweza kaibuka na idadi ya magoli mengi, ndapo kama Ihefu hawataenda kuwaheshimu sana Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo makubwa kwa wakati wote. Nakumbuka ushindi mkubwa ambao Simba aliupata ni dhidi ya Mtibwa Sugar ambao alishinda magoli 5-0. Sasa Ihefu nao lazima waende kwa tahadhari kubwa sana kuelekea katika mchezo. Kweli nao wanahitaji ushindi, lakini inaweza katokea, lakini waiheshimu kwamba Simba ni timu kubwa. Ndivyo ambao wanaweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye.